Kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo, tuko tena mahali hapa Bwana, tukikutukuza na kulisifu jina lako. Ni siku ambayo umeifanya iitwe siku, nasi tuione na kuishangilia. Pokea sifa Baba, utukufu na heshima vikakurudie wewe. Tunakuabudu wewe mchana wa leo, tunalisifu jina lako, tunalitukuza jina lako. Wakati huu ni wakati mzuri Bwana. Sema nasi Bwana Yesu, sema nasi tena. Tuna kiu, tunatamani tunywe maji ya uzima. Nasimama mtumishi wako kinyume na nguvu za giza na ufalme wa shetani na mambo yake yote, kwa jina la Yesu. Anga sikia, ardhi sikia neno la Mungu. Kwa jina la Yesu nanyamazisha ufalme wako kimya, nanyamazisha nguvu zote zinazotembea na zinazoharibu watakatifu wako, watakatifu wako Mungu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu wa uweza, sema nasi sasa, tunajiachilia kwako katika jina la Yesu, amen. Shalom, shalom ndugu msikilizaji wangu. Umekuwa ukinitia moyo sana katika huduma hii ambayo nimekuwa nikiifanya, na kwa uongozi wa Roho Mtakatifu nimeona watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia vipindi hivi. Ubarikiwe sana, na mimi sijaacha kukuombea, naendelea kukuombea pia. Haleluya. Basi leo nataka tukajifunze somo moja la ukarimu. Somo moja la ukarimu. Ukarimu ni moyo wa Mungu. Ukarimu ni moyo wa Mungu kabisa. Ukiangalia Mungu aliyotutendea sisi wanadamu, huo ni ukarimu na upendo wa ajabu. Sasa basi, inakuwaje wanadamu tumegeuka sana? Ukarimu haupo kwetu tena ndani ya mioyo yetu, katika familia zetu na hata ndugu zetu, kuwatendea ukarimu. Nilipokuwa ninatafakari neno hili, hebu naomba tusome wote kwa pamoja ile Mithali 22 mstari ule wa 9. Nitasoma kwa jina la Yesu. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Nirudie tena. Mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa, maana huwapa maskini chakula chake. Nikawa na tafakari, kinyume cha ukarimu ni uchoyo. Wewe kama Mkristo, kuna vitu ambavyo tunatakiwa kujifunza, kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvipitie ili tuwe safi. Wakati mwingine Mungu anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mnaona, moyo ukiwa safi, moyo wako utakuwa na ukarimu. Kuwapenda watu na kutoa kwa kile ulicho nacho. Hapa nao umekuwa ni mtihani mkubwa sana kwa watu wengi. Moyo saa zote unawaza mabaya. Mtu akifika nyumbani kwako huna ukarimu tena, unasikia moyo kusononeka na kunyong'onyea. Why? Leo tunajifunza na kukumbushwa somo la ukarimu. Ni somo zuri sana. Unaweza ukamkirimu mtu na ukashangaa umekirimu malaika. Si ndivyo hata tunavyojifunza?
Kwamba hata Ibrahim aliwakarimu, yeye alijua ni watu wa kawaida, akawakaribisha nyumbani kwake, wakazungumza na mke wake kwamba tuwafanyie angalau kitu kidogo, lakini kumbe walikuwa ni malaika. Kwa hiyo mimi napenda nikutie moyo kwamba kataa roho zote zinazozinga maisha yako ili yasiende mbele. Kataa, kataa kabisa, usikubali. Acha roho ya uchoyo, wapende watu, toa ulicho nacho. Haleluya! Ninamshukuru Mungu sana. Namshukuru Mungu kwa sababu huduma yetu ya Gihon Ministry and Gihon Need Comfort Organization inahusika sana na somo hili la ukarimu. Tunahudumia wajane, wagane, yatima, watu wanaoishi katika mazingira magumu. Inafika kipindi unatamani mgawane kwa hicho kidogo ulicho nacho, kwa sababu mwingine ana shida ya lisali moja, mwingine ana shida ya masaa mawili matatu. Unafanyaje? Moyo wa ukarimu husababisha mbingu kufunguka. Moyo wa ukarimu husababisha mbingu zako zifunguke. Usifungwe na roho ya uchoyo, usifungwe na roho ya uchoyo. Wakristo wengi tunakuwa hatuko vizuri, hasa kwenye maeneo ya chakula. Haya vitu vidogo vidogo vinaweza vikakufelisha Ukristo wako. Kumbuka wewe umeokoka, wewe unatamani kuwa na Mungu wakati wote, lakini pasipo somo la ukarimu pia linaweza likakufelisha mtihani. Haleluya! Kwa hiyo unakuta kuna watu ambao kwa kweli ni wakarimu mno, yuko tayari kula na jirani, yuko tayari kula na mtu yeyote yule, hicho alicho nacho anatamani wakigawane. Bwana Yesu asifiwe. Na hii roho inapelekea mpaka kwenye maombi, mpaka kwenye kuwalisha watu neno la Mungu. Huo ni ukarimu, ni ukarimu. Tunaweza kubadilika leo, tunaweza tukabadilika. Pambana na nafsi yako kwa habari ya roho ya ukarimu. Uchoyo hautakufikisha popote. Hebu utofautishwe. Watu wanaposema jamani, fulani ni mchoyo, basi wewe kwako wakunene yaliyo mema. Hakikisha unanenewa yaliyo mema, maisha yako yatasonga mbele, maisha yako yatakwenda juu, utaongeza miaka ya kuishi duniani. Tenda yaliyo mema, funguka katika hili. Ni kwa nini leo limekuja somo la ukarimu? Ni kwa nini? Yawezekana tu kuna mtu mmoja Mungu anamtamani huyo mtu, lakini huyo punda afunguliwe, afunguliwe tu. Hebu funguka katika jina la Yesu, wala usiuhurumie moyo wako, wala usijihurumie. Funguka. Utakapofunguka na vingine vitakuja vingi from nowhere, lakini Mungu atavileta, atavileta tu. Kuna Wakristo wengine unakuta mtu amekaa na nguo miaka 5, miaka 10, anayo nguo ile ile. Kwa nini usiwape watu?
Jifunze kugawa vitu vyako. Unapogawa ndipo na Mungu analeta zaidi. Nakumbuka kuna huduma moja, nisisemee sana huduma yangu, lakini kuna huduma moja huwa ikifika mwezi wa 11 wanaanza kugawa vitu, wataondoa mpaka makochi, kila kitu, yani watavitoa, na wakimwamini Mungu kwamba vitakuja vingine. Lakini ni kweli pale wanapogawa vile vitu utashangaa sana, vitaingizwa vitu vipya kabisa. Hawa watu wamemwamini Mungu, na wewe usijicheleweshe, mwamini Mungu atafanya. Roho ya ukarimu inalipa sana. Nimemwona Mungu katika hilo. Nimemwona Mungu katika hilo. Jitie nguvu, jitie nguvu tena na tena. Wewe ulishaamua kukaa na Yesu, unajua Yesu aliyoyatenda. Uwe mfano mzuri kwa jamii, uwe mfano mzuri kwa watu wote. Kwa nini inapoonekana kwamba wewe ni Mkristo, unaitwa jina la Ukristo, halafu una sifa ya uchoyo kwako? Mungu akusaidie. Uwe ni mama mzuri, uwe ni baba mzuri, uwe ni kijana mzuri, uwe ni binti mzuri katika maisha yako. Omba roho ya ukarimu. Na ninataka niombe na wewe. Yawezekana ukashindwa kujiombea vizuri, lakini nataka niombe na wewe. Funika macho yako. Hebu sema maneno haya. Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako. Somo hili lililopita kweli ni mimi. Roho yangu na moyo wangu umeshindwa kusimama kwa habari ya somo hili la ukarimu. Na leo nimelisikia somo hili. Mungu nisaidie, unirehemu kabisa, kwa sababu nimedhamiria kukaa na wewe na nimekukiri ya kwamba Yesu Kristo wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini roho hii imekuwa kama kidonda ndugu kunifuatilia. Yesu Kristo, niondolee roho hii. Na ikataa roho hii. Na ikataa roho ya uchoyo kwangu. Na ikataa, maana inanichelewesha. Kwa jina la Yesu, najileta leo damuni mwako Yesu. Unisafishe nikawe safi mbele za uso wako na hata milele, katika jina la Yesu. Sema amina. Nataka na mimi nikuombee sasa. Bwana Yesu, tazama mtu huyu ni mtu wako, amekubali maisha yake kukaa pamoja nawe, lakini roho hii imekuwa ikimtesa na kumsumbua. Hawezi kujinasua kupitia roho hii. Umetupa Mithali 22 na mstari huu wa 9 kwamba mwenye jicho la ukarimu atabarikiwa. Baba, tunakusihi katika jina la Yesu, baraka zako mchana wa leo ziende pamoja na kila mmoja wetu aliyesikia ujumbe huu. Ujumbe huu kawe ni moto kwa jina la Yesu, kumtoa mahali alipo na kwenda katika hali nyingine, kwa sababu mtu huyu tazama, atabarikiwa na tena atawapa maskini chakula chake. Roho Mtakatifu, pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya neno lolote, lakini kwa wewe inawezekana. Tusaidie katika somo hili la ukarimu ambalo tumejifunza. Uchoyo usiwe katikati yetu sasa na hata milele, Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tumeomba utusikie. Amen. Shalom, shalom. Mungu akubariki sana. Anza kutenda sasa kwa matendo mema. Sawa tumeomba, sawa tumemsikia Roho Mtakatifu akisema. Sasa ni wewe mwenyewe kuchukua jukumu. Chukua hatua. Anza kuchukua vitu vyako kuwagawia watu. Wape watu vitu. Tena vitu vyako vitakuja vingi na vitasukwasukwa, vitajaa na kusukwasukwa. Neno la Mungu linasema. Kwa hiyo pokea baraka za kiungu. Katika hilo umeshinda na zaidi ya kushinda kwa yeye Mungu anayekutia nguvu, katika jina la Yesu. Na utatupa ushuhuda. Mungu akubariki sana. Amen.